Classic Baby, I mean WCB Wasafi ya msanii Diamond Platnumz ambaye ni bosi wa lebo hiyo, lakini pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media, huku pia akiwa ni mmiliki wa kampuni ya Zoom Extra iliyopo chini ya mikono ya Director Ken. E bana, unafahamu ya kwamba mwaka huu wa 2021 msanii Diamond Platnumz kupitia kurasa zake za social network alitusanua ya kwamba kuna ujio wa new album ambayo itatoka mwaka huu wa 2021. Lakini pia siku kama tatu zilizopita bana, Star Diamond Platnumz alisafiri kutokea nchini Tanzania na kudondoka pale Pretoria nchini South Africa, ambapo kule amepiga kambi kwa muda wa siku 5 kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya albamu yake mpya ambayo itatoka mwaka huu wa 2021. Na of course siku hiyo alisafiri na mtu mzima producer S2 Keys, miongoni mwa producer mkali ambaye amekuwa akimtengenezea mangoma makali kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na mtu mzima Diamond Platnumz kupitia sehemu ya Insta story yake kwenye official page yake Instagram aliweka wazi ya kwamba itakuwa ni album ya Decade. Of course bila shaka naamini ya kwamba albamu yake itakuwa ni albamu ambayo itakuwa sio kitoto na itafanya makubwa mengi kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, nikukaribishe kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe. Lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umetani on notification, na jina langu naitwa Christboy_TZ. Na kama nilivyokusanua ya kwamba mwaka huu mtu mzima Diamond Platnumz aka Chibu Dangote au Simba kutokea mbuga ya Tandale anakuja na new album na itatoka mwaka huu wa 2021, na producer ambaye atakuwa amehusika humo ndani ni pamoja na producer S2 Keys, lakini pia mkali wa kufanya mix pamoja na mastering ni mtu mzima Eyoliza au Liza Kraski kutokea pale Wasafi, au sio? Record Label, au sio? Lakini pia humo ndani ya album mpya mtu mzima official Diamond Platnumz, of course bila shaka itakuwa ina makolabo mengi sana. Miongoni mwa kolabo ambazo mpaka this time wametusanua ya kwamba zitakuwemo humo ndani ni kolabo ya Star Diamond Platnumz featuring Davido all the way kutokea huko Lagos nchini Nigeria. So kwa wale mashabiki wote wa Star Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa msanii Davido all the way kutokea huko nchini Nigeria, kaeni mkao wa kula kusubiria chupa jipya kutoka kwa msanii Diamond Platnumz humo ndani ikisikika sauti ya Obio au Davido Adeleke. Unafahamia kwamba Diamond Platnumz pamoja na msanii Davido kutokea huko nchini Nigeria, of course walikutana kwenye ngoma ya Number One Remix. Bana, unafahamu ya kwamba hiyo ndo ngoma ambayo ilimpelekea Diamond Platnumz kuweza kutoboa kimataifa, na safari ya msanii Diamond Platnumz kwenda international ilianzia pale ambapo msanii Diamond Platnumz alipofanyiwa michongo na meneja wake Sallam SK au Salam Mendes, akakonektiwa na kufanikiwa kwa dili lile, na akafanya ngoma na msanii Davido, ngoma ya Number One, na akaifanya kuwa Number One Remix. Na ngoma ile kipindi ambapo ilitoka, of course ndio ilikuwa safari ya msanii Diamond Platnumz kuweza kupenya kimataifa, na hapo Diamond Platnumz nyota yake ikang'ala. Lakini pia kama utakumbuka, kuna kipindi ambapo msanii Diamond Platnumz bana aliingia kwenye bifu na msanii Davido. Lakini pia kama ni mfuatiliaji sana utakumbuka swala hili msanii Diamond Platnumz alishawahi kuliweka wazi ya kwamba kuna kipindi ambapo walikunjiana kabisa, na of course bila shaka ni kipindi ambapo Diamond Platnumz alikuja kwa kasi sana na kuanza kuchukua tuzo nyingi za kimataifa mbele ya wasanii kutokea huko nchini Nigeria. Na unafahamu ya kwamba hata kama ni wewe, aidha kuna mtu ambaye ulimsaidia kwa namna moja au nyingine, ukamwonyesha njia, afu yule mtu akatoboa kabla yako wewe labda kutoboa, kuna kitu fulani ambapo kwa kinakuwepo kama wivu fulani hivi, kama hizo. Lakini pia kwa msanii kama Davido, I think kuna time ambapo alitaka kumkunjia msanii Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz of course hakutaka kuonesha kwamba yeye ni mchovu au mdhaifu mbele ya msanii Davido. Na Time ikaenda ikafika muda ambapo wawili hao beef lao lilikwisha na ushikaji wao ukarudi kama zamani, na mara kadhaa wamekuwa wakikutana kwenye nchi mbalimbali, wamekuwa ni washikaji kabisa, wanapiga story na vitu kama hivyo, na this time wameamua kuja na ngoma, na ngoma hiyo itakuwepo kwenye albamu mpya ya msanii Diamond Platnumz ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu wa 2021. Lakini pia kama unavyofahamu msanii Diamond Platnumz of course ni msanii ambaye kipindi ambapo anarelease albamu yake mpya humo ndani bila shaka kutakuwa kuna kolabo nyingi. Unafahamu balala msanii Diamond Platnumz anapokuwa anataka kurelease kitu kikubwa kama hichi, lakini pia unafahamu Diamond Platnumz ana meneja ambaye of course amekuwa akimfanyia connection na wasanii wengi kutokea nchi mbalimbali. Hapa namzungumzia Salam Mendes. So huenda humo ndani tutarajie mikwaju mingine mipya kwa wasanii ambao watakuwa wanatokea huko nchini Marekani. Tunafahamu ya kwamba Diamond Platnumz hawezi kurelease album bila kuwa na msanii mwingine kutokea huko nchini Marekani ambaye atakuwa amempa shavu ndani ya album yake mpya ambayo itatoka mwaka huu. Lakini pia albamu hiyo msanii Diamond Platnumz hajaweka wazi ya kwamba itaitwaje. Mimi na wewe tukae mkao kula kusubiria ni kitu gani ambacho mwamba anakuja nacho mwaka huu wa 2021. Na mpaka this time ninavyokusanua, maandalizi yanazidi kufanyika kwa ajili ya albamu yake mpya ambayo itatoka. Lakini pia Diamond Platnumz anaonesha the way ambavyo yuko busy na anadili na kazi zake ambazo anatarajia kurelease mwaka huu wa 2021. Na of course nimejaribu kupita kwenye page mbalimbali za mashabiki wa Diamond Platnumz bana, wengi wao ni mashabiki ambao wamependezwa na ujio wa kolabo hii ya msanii Diamond Platnumz featuring Davido all the way kutokea huko nchini Nigeria. Lakini pia mashabiki wengi wamempongeza star Diamond Platnumz kwa kukaa kwenye game kwa muda mrefu, huku akiwa ni miongoni mwa wale top artist ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa new album ya msanii Diamond Platnumz ambayo itatoka mwaka huu wa 2021? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na collab mpya ya msanii Diamond Platnumz featuring Davido all the way kutoka huko nchini Nigeria? Niachie maoni yako hapa chini, amini komenti yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bye bye, see you next time.